Inawezekana umempenda mtu lakini unahofia kumwambia, unashangaa hivi nianzie wapi? Nifanye mbinu gani hivi huyu nimpate? Inawezekana haya ni masuala ambayo yanakusumbua usiku na mchana. Yaani hii huwa inatokea hivi kwamba umepita sehemu, umemwona ni mwanamke kwa mara ya kwanza, humjui vizuri, umemwelewa, umemkubali, umemwona mwanaume kweli useme huyu kweli ni kama Mungu amemtuma kwangu, japo hujamwambia jambo lolote. Sasa unapotokea hivyo ufanye nini? Na umesha data, umeshamuelewa, na ukisema kwamba nisipochukua hatua ina maana sitoweza. Sasa kitu cha kuelewa kwanza kabisa, mwanzo kabisa, elewa kwamba usipochukua hatua ya kutafuta kile kitu unachokihitaji, uhakika wa kukipata kile kitu inakuwaga asilimia 0.0. Lakini unapoonesha tu nia ya kuhitaji kile kitu, ina maana inakuwaga inaingia 0.1. Lakini unapoanza kuchukua hatua, hapo ndo inaanza kupanda 10, 20, inategemea na hatua gani unaendelea nazo kufanyia hicho kitu. Lakini kitu ambacho naweza nikushauri ukijue kwanza, kama umemwona na umemkubali, umempenda, huyo ni mwanamke au ni mwanaume, kwanza fuatilia kujua maisha yake, historia yake na majina yake vizuri kabla ya kumfesi yeye moja kwa moja. Hiyo inakusaidia nini? Kwamba unapokuja kumfesi ukawa na taarifa, ukamuita kwa jina lake na ukamwambia taarifa ambazo ni nyeti zinamhusu, hapo ataanza kujiuliza, hivi wewe umenijuaje? Sasa akiwa anashangaa shangaa, ndo unachomeka kitu ambacho kitamfanya achanganyikiwe kabisa na adate. Na hiyo ndo huwa ni first impression ambayo ni kubwa, ambayo itaacha ni amazing history into your love life. Lakini jiepushe kuchukua namba au mawasiliano kwake mnapokutana pale mara ya kwanza, hata kama amekuelewa, au kujikuta unavuka mipaka hadi unaanza aidha kumgusa au kuonesha ile interest ya kumtamani au kumpenda. Ila fanya yale mawasiliano tu ya kawaida, mazungumzo ya kawaida, basi ondoka, na huo ndo utakuwa umetengeneza mwanzo mzuri wa huyo mwanaume au mwanamke kukuelewa na kukuwaza muda wote, masaa 24, siku 7 za wiki. Asante sana kwa kuangalia.